It's a beautiful Wednesday morning. Heartfelt welcome to Current Affairs segment. This is where we break down the headlines and keep you plugged of what is happening in our nation and beyond. My name is Grace Haron. Thank you so much for joining us and tuning in this morning. We'd love to hear from you. Where are you watching us from in the comments? You can reach us on our WhatsApp number 0799 200 100, or just reach us on our social media platforms. That is at Mizpah TV Kenya on YouTube and on Facebook. We are live. And I'm not alone. We are with Mr. Kimotho here. You keep informed of what is happening in our country. Mr. Kimotho, good morning.
Yes. Good morning.
Baridi ni asubuhi siku hizi.
Ni season, ni season.
Yeah.
Hiyo ni season na tunaitikia. Ukuja baridi wakati wa summer, wakati wa nini, yote tunaitikia.
Yes.
Na tunakuwa tuna adjust nayo. Yes.
Salimia watazamaji.
Nataka kuwasalimu na kuwakaribisha kwenye show. Asanteni sana. Na tuone ni yapi ambayo yanaendelea na tukuwe na that information.
Yes.
Yes.
Wow, before we get to what is happening, kuna verse hapa tunafaa kupea watu. And it's a beautiful one. It's a very common verse, but it's a good verse to remind the people. Psalms 23, verse 1 to 2. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. And I repeat tena, the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. Haya alikuwa ni maneno ya Daudi. David alikuwa anasema the Lord, Bwana ni mchungaji wangu.
Yes.
Analinganisha Bwana na mchungaji. Ndio mchungaji ni yule anayechunga. Anakuanga na rod kila wakati.
Yes. Yes.
Hata ukiendelea hapo chini kwa hiyo verse inasemanga his rod and staff comfort me, because the rod ni ya kuonyesha ya kwamba the authority he has ya kuchunga mbuzi, kuchunga nini. Sasa the Lord being our shepherd, it reminds us this morning that the Lord is our guide.
Yes.
He's the one who guides us. Anatuelekeza kwa mambo ambayo anajua ya kwamba ni ya kutufaidi sisi. So this morning we are reminded that the Lord is my shepherd, I shall not want.
Yes.
I shall not want anything, meaning that there is nothing in this life, there is nothing in this life ambayo inaweza yani nichanganya ama anything, because the Lord is already a shepherd to me. Imagine Mungu akikuongoza, anakwambia usiende pale, usiende kwa ile job. Maybe kuna job you as a viewer umekuwa ukiuliza, should I apply for this job or not? Ask the shepherd. He will be able to tell you, you know what, don't go for that job because of this and that, go for that job.
Yes.
Ama wait. Unaona? Na anasema he makes me lie down in green pastures.
Yes.
Wow. This is about that the Lord nourishing us, giving us the peace. You know, unajua green pastures ni kanyasi kazuri ambapo mchungaji anapeleka mbuzi waende wakakule hapo because anataka washibe.
Yeah.
That's how the Lord leads us in places where there is peace, nourishment and all that.
Yes.
And then he leads me beside still waters. Unajua still waters ni maji, calm waters. Unapata hadi mbuzi wakipelekwa hapo wana enjoy kabisa.
Yeah.
So meaning that the Lord is so good and he loves us and he guides us, protects us and brings us peace. And it is only in him that we can find that. That's why we should rely on the Lord.
Yes.
Yes.
Unajua hii kitabu ya Psalms mi hunifurahisha sana because this words comes from a king.
Ah, yeah.
Yes. Yes.
I love that.
So when it comes from a king inamaanisha ya kwamba Mungu alimuongoza na akafika akapata ule uongozi.
Yes.
So hata akiwa pale bado anajaribu ku maintain, and that's why anajaribu sasa kuonesha ni nani ambaye anamuongoza.
Yeah.
So many people tunafikaga pale nasema sini degree, sini masters, sinilipita sana mtihani, si nilikuwa na godfather pale, si nilijuana na nani.
Yeah. Yes.
So wakati Mungu amekuwezesha kufika mahali fulani, it is always good to recognize who is leading you, who is your shepherd, because once umefanya hivyo, that's why pale natuambia kwanza pale mwisho inaongea vizuri sana, he leads me beside still waters.
Yeah. Wow.
So if the Lord is not your shepherd, inamaanisha utakuwa unapatana na mawimbi zingine mbaya, zingine nini haujui ni nini, lakini ukiwa kwa Mungu na akikuongoza, hata ukipatana na yale, he is going to lead you.
Yeah. Very.
So inamaanisha kuna direction ambayo unaanza and then atakulead mahali ambapo ni pazuri sana.
So it all about with humbleness and also abiding out to all the principalities of a shepherd, because a shepherd akikwambia kaa chini, unakaa chini, akikwambia simama, akikwambia usiende hivi pale kuna kitu usiende, akikwambia hivi.
Yeah. Yes.
So it all abide with humbleness and also now the fruits of the Holy Spirit ambazo zitatuongoza.
Wow, I love that, Mr.
Yes.
Kimotho. I love every perspective na ya neno because ukiongea mambo ya humility na kuwa humble. Unajua alikuwa king lakini alikuwa humble kusema acha ninyenyekee niongozwe na Bwana.
Yes. Yes. Exactly.
Sitasema ati unajua kuna watu wanasema mimi ni kiongozi already, sasa nitaambiwa nini?
Yeah. Exactly.
Yeah.
Na hiyo in fact hii in fact all our leaders wanafaa wasome Psalms kutoka mwanzo hadi pale mwisho, kwa sababu hii pia it really applies now to more leadership.
Yes. Kabisa. Yes, more leadership kutuonyesha vile a king, he was a king, but he was after God's heart.
Yeah.
He had a reason why he was after God's heart. Thank you so much, our viewers. That is the verse of the day. Make sure that you make the Lord your shepherd and you will not regret. Yeah, let us now head on to what is happening. Tutaanza na story gani, Mr. Kimotho? What is your number one page?
Niko na gazeti la Standard, eh? Na gazeti leo la Standard, eh?
Yeah.
Inaonekana kuna mwanadada hapa anaitwa Rose Njeri ambaye amekuwa in the headlines.
Yeah, true.
Na hapa naona kwa gazeti imesema state of impunity. So Rose Njeri, she is a software developer na yeye alienda akatengeneza website ambayo watu wangekuja watoe maoni yao kwa sababu ya finance bill.
Yeah. Yeah.
Kumbuke sasa tumefika msimu ambao kulikuwa na shida ya finance bill pia last year, ambao kulikuwa na demonstration na pia tukaona that is the Gen Z waliweza kwenda pale, that is now to the parliament, eh.
Yes.
So huyu mwanadada aliona wacha basi huu tu in these early days, wacha nitengeneze hii software na iweze kuingia pale, na kwa sababu pia the parliament pia nao pia wametangaza mambo ya public participation. So that is what now she did. So after amefanya hivyo, now she was now arrested.
Yes.
So ime raise that is a lot of issues. And hapa ndio maana sasa wanasema a software developer, that is a Rose Njeri, a software developer and a civic activist, I thought she was using her skills to educate Kenyans on the finance bill and have them register their dissent. Eh?
Yeah.
In return, a law that targets hackers is being used to prosecute her. Her arrest and arraignment has arraignment and lawyers and critics up in arms, accusing the state of weaponizing cybercrimes laws to silence digital activism and public participation.
Yeah.
So this story naona imeangaziwa sana hapa, that is page 4. Na pia tunaona that is wale lawyer ambao walikuwa wanamwakilisha wanasema ya kwamba hii sheria ambayo imetumiwa, that is ili akuwe arrested, ni sheria ambayo inahitaji kuangaliwa vizuri, because kulingana na hao wanasema that is a computer misuse, Cybercrime Act to stifle civic participation and digital activism.
Yeah.
So the lawyers pia walikuwa wanajaribu kuargue wakisema ya kwamba huyu mwanadada na hii sheria ambayo ameakuziwa nayo haifai. So she faces one count, that is unauthorized interference with computer, that is a system, contrary to section 16 of the Computer Misuse and Cybercrime Act, that is 2018. So according now to the charge sheet, Njeri is accused of creating and deploying a website program that allows members of the public to send emails to the National Assembly Finance Committee expressing opinions on the controversial finance bill. So hii program yake ilikuwa ukituma submission zako zinaenda direct, that is now kwa the email ya kule parliament.
Yeah.
And the parliament tu ni hao ambao walitoa hii email to the public, and it is still now the same thing.
Oh, wow. Yes. Oh, alirahisisha kazi in short.
Exactly. Aliweza kurahisisha kazi vizuri sana. So katika kufanya haya mambo yote, that's why now she was arrested. So na pia tunaona that is kuna wengi ambao walienda pale ili waweze that is kupata that is interpretation. So there is a team ambayo ilikuwa led by the former Chief Justice. The team argued that the prosecution case was built on a vague accusation and a misinterpretation of Kenyan cybercrimes law. So the charges brought against Mrs. Njeri lack perspectively and poorly drafted and failed to establish any real criminal intent. That is the former Chief Justice. What I will see in a clear case of the law being stretched to punish a tech worker for what it is. At worst, a controversial over civic dispute.
Na ukiangalia hii ni kesi ambayo pia itaweza kuangaliwa because finally she was released on a 100,000 Kenya shillings bond na kesi bado itasikizwa baadaye.
Yes.
So ni kitu ambayo inangojewa sana.
Bado inaendelea hiyo kesi.
Yeah, kwa sababu sasa hapo wana argue ya kwamba that is a public participation, it has been created in the constitution so that now people can come and air their views.
Yeah.
So she has used her skill now to come and help people so that they can be able now to get their views and their memorandum ziweze kufikia, that is the parliament very easily, kwa sababu unajua sasa maybe saa zingine maybe zingine hazifiki, maybe wengine wanashinda ni namna gani.
Yeah. Yeah.
So hiyo ndio issue ambayo ninaona huyu mwanadada ameangazia sana, na pia tunaona pia kuna activists ambao walikuwa pia pale kotini, that is wakiongozwa na the Human Rights Commission na activists wale wengine ambao walikuwa pale.
Yeah.
And so hii kesi inaangaliwa sana, but unajua now in the real issue is that wale ambao walifanya hii, unajua saizi tumeelekea that msimu kama ule ambao tulikuwa nao last year. So anything ambayo inahusiana na finance bill inafaa iangaliwe kwa uangalifu sana, kwa sababu saizi ndio watu wanataka kujulishwa, watu wanafaa wakuwe na hiyo awareness. Sasa kama hizi, that is the Cyber Crime Act ambazo huyu mwanadada anakuwa akizuia nazo, zimewahi ni nini hiyo imewahi, kuna civic education imewahi fanywa kwa watu kuelezewa ya kwamba hii ndio na hii iko pale, kwa sababu saizi watu wanatumia hiyo social media sana.
Hiyo, yeah.
Na pia kama imekuwa misused, it also means that those people ambao walifanya hii arrest na ambao waliandika hii charge sheet pia wanafaa wakuwe informed, ndio pia kusiwe na mtu maybe alipotezewa wakati wake pale, kwa sababu kuna yule mtu ambaye alimshika na hakuweza kuelewa ile sheria ambayo anafaa kutumia. So that is what now is happening. Na kwa huyu mwanadada ambaye anaitwa, that is Rose Njeri, she was released, now awaiting now for the other hearing now of the case kulingana na zile siku ambazo tutaweza kwa nini kwa mkunini, that is kuambiwa.
Yeah.
Na pia the same time kama huyu ndiye anafaa asaidiwe, kwa sababu ukiangalia amerahisisha kazi na imekuwa rahisi sana,
Yeah. Wangekaa chini waongee na the government na wasaidiwe pia.
si ndio hiyo sasa?
Yeah. Ndio tunaona alitoka na bail juu pia hapa wanasema she was freed on bail pending a ruling on the legality of the charges after her lawyers termed them an abuse of court. Alitoka na bail. Ni sawa kabisa.
Na ni sawa tu, but we are really hoping that wacha wafanye more public participation.
Yes.
So it shows you that people are very eager and tusirudie the same mistake ambayo ilifanyika last time.
Yeah.
Na the only mistake ambayo ilifanyika last time ni watu kuto sikizwa na kutoelimishwa vizuri.
Yeah.
Yes.
Wow, bado mambo na politics. Hapa kuna something moto moto hapa. Page 4 and 5 of my Daily Nation. Politics ni politics, Mr. Kimotho.
Yes.
Opposition within. Ruto Raila clash. Tunaona ya kwamba kulikuwa na wali agree pale broad based government na wakakuja pamoja, lakini ni kama kuna clash.
Yes.
3 months after signing a historic pact to ease political tensions, things do not seem to be rosy between them. Yeah, let me read the story. President William Ruto and opposition leader Raila Odinga are increasingly holding different views on matters of public interaction, no, public interest, raising concern about the future of the broad-based government. 3 months after signing a historic pact to ease political tensions, things do not seem to be rosy. The president and his newfound ally committed to implement a 10-point memorandum of understanding when they inked their deal on March 7, 2025. But Mr. Odinga appears to be struggling to push for the implementation of some of the commitments, leaving him with no option but to rally public support. Mr. Odinga ni anaona hapa ni kama kazi haiendelei hivi, tunasema ni kama commitment haisongi. Yeah, before the camera, the two politicians continue to display camaraderie and have managed to ease political hostility towards the president in opposition strongholds. However, beneath the calm political waters brought about by the formation of a broad-based government in July last year, Mr. Odinga is facing an uphill task in his determination to secure compensation for victims of police brutality during past protest. So haya ni mambo ambayo ameweza kusema kwake yanataka yafanyike. Let me, kama hiyo sasa ya kwanza alisema on Madaraka Day about Compensation for victims of police brutality during the past protest.
Yes.
Kuna ingine bado amesema the veteran opposition leader is also campaigning without much support for the strengthening of devolution. He wants the Ruto administration to allocate more resources to the 47 counties. That is another point that he wants iangaliwe pia.
Yes.
Ingine ni another area where Mr. Odinga and Dr. Ruto's opinions are sharply divided is on the roads maintenance levy fund. Yeah, the former prime minister wants the billion shilling fund allocated to the counties. Currently, it is being held by the national government through various agencies.
Yes.
Yeah, another one, Mr. Odinga has reiterated his calls for the dissolution of Kenya Urban Roads Authority and Kenya Rural Roads Authority. He wants only national trunk and feeder roads to be managed by the government. Akona mambo, akona points mingi. Yeah, the former premier has also opposed the implementation of President Ruto's plan to build markets and affordable housing in various regions. So hayo ndio mambo ambayo, ama nizite the points of departure as they have been highlighted here. They are seven of them.
Yes.
Yeah, tumesema hiyo ya roads maintenance levy fund billions, NGCD fund, kuna hiyo construction of markets and affordable housing units in counties, revival of the colonial era provincial administration, kuna abduction, rule of law and constitutionalism, protecting and strengthening devolution, kuna compensation for victims of protest. So those are some of the things Raila Odinga ana feel they are clashing with Ruto. Maybe sijui kama wakiendelea hivi wata clash kabisa ama ni ati they will come together and agree. Bado hatujui. Unajua politics ni politics, unaweza amka kesho upate they have agreed.
Unajua hii mambo yao, that is these are their political marriage, eh?
Yes.
It is full of so many hypocrisy, because if now he's complaining of that, anafaa pia apeana timeline of these things now to happen, kwa sababu anazidi kusema hii, anazidi kusema hii.
Very. Yeah. Yeah.
Na haya mambo pia ambayo anasema kama angetaka, that is kama feeder roads na zile zingine zirudishwe to the national government, he himself knows that it is not Ruto.
Yeah.
Yeah, yeye mwenyewe anajua because these are the laws, because wakati that is at the constitution ilitupatia devolution, kuna some of the sectors ziliweza kupelekwa pale now to the county government.
Yes. Yeah.
So mambo kama hizo barabara na zingine zenye ambazo wanasema zinafaa zirudishwe, na it is upon lazima kufanyia public participation na wananchi waseme kwamba tumesema that is now hizi barabara zitolewe nao kwa the MCAs, kwa the MPs, ziweze kurudishwa now to the that is to the national government.
Yeah.
Then hizo nao pia iende discussiwe kwa Senate, na pia ikisha discussiwe kwa Senate iweze pia kwenda kudiscussiwa now to the National Assembly, then iweze kupitishwa. So he's also pia complaining on things that he knows that are not now Ruto who is now going to, unajua president haizi amka asubuhi na aseme ati kutoka leo nimesema hii ama hii, sababu kuna katiba ambayo iko pale.
Yeah, see, yeah. Yes. Yeah.
But at the same time kuna the other issues ambao maybe sasa ana address pale, and these are some of the issues ambazo the government is now supposed to address, and they are supposed to address it very, very, very fast, because ukumbuke pia kuna ile apology ambayo president alileta, na pia tumeona ikiwa na msukumo msukumo, because hata kwa gazeti ukiangalia wanasema why Ruto apology to young people is not good enough.
Yeah.
So ukiangalia hiyo kuna hiyo sentiment ambayo iko pale.
Yeah.
So na the former prime minister wakati anawaelezea mnafaa mfanya hii na hii na hii na hii, so inamaanisha wale watu ambao wanahusika na those ministries wanafaa wachukulie maanani sana na waweze kuiaddress, because yeye pia akona information kutoka pale kwa wananchi.
Yeah, true. Very true.
So it's something that they need to address, but at the same time pia it is politics, so atasema hivyo maybe aonekane kwa wafuasi yake, because ukumbuke that is a ODM, because Raila Odinga is the party leader of ODM.
Yeah. Yeah, politics. Yeah. Yeah.
So kuna part of the ODM iko in government, kuna part of the ODM ambayo iko not in government.
Yeah. Iko na, yeah.
Na ile part ambayo haiko in government ni part ambayo inaongozwa na Secretary General wa ODM.
Yes.
Na Secretary General wa any party, he's a mouthpiece of the party and a mouthpiece of the party leader.
Yeah.
So whenever now wanajaribu complain haya mambo yote, it's just an irony, but tutangojea tu tutaona.
Tunaona newspaper inasema kwa kamera wanaonekana ni comrade power, comrade power, wako pamoja. Lakini kwa ground clashing too.
Yes.
But yeah, we'll see as we move.
Yes.
Yes.
Na speaking still on that point ambayo now the former prime minister na complain on some of the points of the issues, MPs reject senators' proposal that is a 465 billion equitable shares to the counties.
Yeah.
So the members backed as that is a assembly majority leader stand that counties should get 405, that is billion. So ukiangalia pia hapa na wao pia wameweza kuclash tena kwa sababu ya zile funds ambazo zinafaa zifikie, that is now to the county.
Yes. Yeah.
And this brings now to the role, because unajua kuna role of the National Assembly ambayo inaongozwa na wa MPs, na pia kuna the role of the Senate.
Yeah.
Now the Senate, hao ndio ambao wanaenda kujadili mambo ambayo yanahusiana na the county level, masuala yote ambayo yanahusikana pale na kila kitu, mambo ya wale madaktari, mambo ya madawa kwa hospitali, mambo ya barabara zile ni za county, that is, and so many other issues ambazo ziko pale.
The county. Yes. Yeah.
Na wakati sasa inafika ya kwamba that is wabunge ndio wataenda kupitisha mambo ambayo ni yanahusu county, it shows that pia kuna ile power superiority.
Yeah.
So inamaanisha ya kwamba that is even if the senators wapitishe kitu, bado itaenda kuwa rejected pale to the National Assembly. And this is not now what has happened, because pia kuna wakati mwingine pia walikuwa wamepitisha hizi allocation.
Yeah. Yeah.
Na so this message imetolewa, that is na the majority leader ambayo ni that is Kimani Ichung'wah, who moved a motion to reject the amendment to the division of revenue.
Sure. Yeah.
So wakati pia naye pia now the MPs wana reject, na it sounds a very critical issues, because unajua hizi funds zisipofika vizuri, that's why unakuta kuna project ambazo hazitaweza kukwisha. At the same time kuna mishahara ambayo hayataweza, that is kufika vizuri pale.
Yeah.
So inamaanisha the counties will not be able now to function according now to the percentage ambayo walikuwa, that is inafaa pale.
Inafaa.
So it shows that they need now to sit down, they talk it, and at the same time, because wale ambao waliforward hizi pesa walishakuwa wamefanya submission zao.
Yeah.
So now this is also something ambayo inaelekea, and that's why kulingana hiyo statement ambayo the former prime minister aliongelea pale, it's very impossible for some of the things kuweza kufanyika just by the talk.
Yeah.
Lazima zipitie pale, ziweze kwenda kuangaliwa pale, na pia masuala kama haya yaweze kuangalia. So ninajua hii ni kitu ambayo itadiscussiwa so that now things now to get moving, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamekwama kwa county.
Yeah. MPs wanafaa waambie senators mbona wana reject.
Yes. Ni the MPs ndio ambao wame reject, na hii motion imekuwa moved na that is the majority leader ndiye amemove that motion.
Yeah. Yes. Oh, I move the motion.
So they need now to discuss it, because it is not that fair so much, kwa sababu unajua county ndio ambayo imebeba vitu mingi sana kulingana na ile majukumu ambayo the MPs wamepatiwa pale.
Yeah, they need to discuss. Yeah.
And also according now to the constitution vile ambavyo imesema, because pesa ilifaa ikuwe devolved hadi and that's why tuko na MCAs, that's why tuko na governor, senator, women rep na the MCA ambao wako kule kwa ground.
Yeah.
So wakati unawanyima hizi pesa, inamaanisha kutakuwa na effect ambayo mwananchi ataweza kuifeel pale, and that's why unaona kuna some of the things ambazo hazifanyiki pale. So the MPs also now should be considerate, vile na wao ambavyo wangetaka pia pesa yao isiwe slashed ile ya CDF, pia the same thing iweze kuconsider functions za county.
Yeah.
Yes.
Wow. Yes. Bado kwa politics kuna story hapa on my page 8, my Daily Nation. Inside state plan to use housing levy cash to construct schools and markets. Yeah, it says that days after President William Ruto announced plans for changes to the affordable housing levy law, it has emerged that the government seeks to alter the regulations to allow for diversion of the funds to finance construction of schools, markets, police posts and hospitals. Pesa zimekuwa diverted sasa. Ziende zika construct school, markets, police posts and hospitals. Ni ati pesa imereduce ama haiko ama ni aje? Yeah, in his Madaraka Day speech, Dr. Ruto said part of the proposed reforms will seek to allow contributors to access affordable home loans. Anasema, "I am pleased to announce today that we shall be proposing to Parliament a reform to the law that will allow any contributor to access an affordable home loan of up to 5 million shillings at a single digit interest rate applicable toward any housing unit in the market." Hivyo ndo president anasema. But in the draft regulations, currently with Attorney General Dorcas Oduor, the government seeks to cap the loan at 4 million shillings. Yeah, 4 million shillings. So anasema a person may apply to the board for a loan for the development of a rural affordable housing unit where that person has made voluntary savings and has not been allocated an affordable housing unit, the draft regulation state. So hapa sijui kunaenda aje, lakini kama pesa za housing levy sasa zimepelekwa ku construct schools, market, lakini bado tutaona bado kila mtu amepewa, I will allow a contributor to access an affordable home. Contributors wamepewa direct access. Tuliona hadi jana walipewa direct access ya ku own an affordable home. Yes.
Unajua hii mambo ya affordable housing,
Hii mambo inikaa kuchanganyika
ni kitu ambayo pia inaleta confusion, because wakati nao pia wanasema those funds inaweza tumika kwa mambo mengine, inamaanisha hapo pia kuna loophole ambayo iko pale na ita contravene pia na yale masuala ambayo huwa yako guided na the Auditor General.
mingi sana mengine, yeah. Yes. Yeah.
So kuna ile act ya kila fund kuweza kutumika, na hii ujue wakati hii fund ilianza ni kama just normal contribution savings, ikafika mahali ikapitishwa sasa ikakuwa ni that is now the levy ambayo now it is enough from the tax.
The levy. Yes.
So it sounds a lot of confusion because wakati hizi funds zinaanza kutengeneza that is market na pia schools, na yet kuna funds yeah, na police post.
Yeah. Na police post.
It sounds very misappropriation of funds, because kuna fund ambayo through the Ministry of Education imekuwa budgeted ya kutengeneza those classes, na pia kuna fund ambayo iko ndani ya CDF kitty ya kutengeneza those classes na police post, na at the same time kuna funds ambazo ni za kutengeneza market ambazo ziko funded na either any organization, but most of the hizo fund zinafaa ziwe funded na the county government.
The location. Yes. Yeah. True. Yeah.
So ukiangalia hapa pia nao watakuwa pia nao wakizuia certain development ziweze kufanyika pale, because bado manyumba hayajatosha, because we need more houses bado, kwa sababu kutoa hii hiyo mambo ya slums pale, we need more houses.
The slums, yeah.
Bado kuna watu bado wanafaa kwa nini waweze kusettle. So pia ni kitu ambao wanafaa waangalie, because tena kukiwa na hiyo loophole inamaanisha unaweza kuta zile funds ambazo zilikuwa zitengeneze hospitali zimekimbia zikienda kutengeneza kitu kingine, na kila department imeweza kujisimamia yenyewe.
Yeah.
So hii kitu inafaa that is it come out very clearly, na at the same time kuwa na so much that is a civic education has to be done, na pia wale ambao pia wana guide the president, kwa sababu tuko na advisors ambao wako nao pale, especially now the economic that is advisors, unafaa waangalie hii kitu kwa uangalifu, because tunaweza jipata that is tumetoa pesa mahali fulani na lile lengo la kufanya hiyo kitu halikuweza kutimika, kwa sababu pia ukumbuke time bado pia inaelekea kuelapse.
Yeah. Yes. Yeah.
It is a good idea because we still need market, we still need police post, we still need any other development ambayo iko pale, but wacha kila department iweze kujisimamia na pia kuwe na allocation, that is ile allocation ambayo iliweza kupangiwa pale iweze kutimika vizuri.
Yes.
Yes.
Wow, yeah, inafaa iangaliwe sana. Yes. Kuna politics ingine ama we can head on other stories.
I can see kuna very few politics naona hapa. That is, Gachagua denied Kasarani permit for the launch of his political party. So that is a DCP ilikuwa imepanga kuhold that is their function. Ilifaa ifanyike that is that June 2025 from 8 a.m. to 5 p.m. Na pia hapa wanasema before the cancellation of their booking, the party had paid 3.5 million to reserve the Kasarani that is a gymnasium. So inamaanisha that is hii stadium huwa inakombolewa na kuna pesa ambazo waliweza kulipa pale, because now they were expecting now to hold over 5000 that is attendees ambao walikuwa pale, that is wanao waweze kuja ku launch their party.
Yeah. Yes.
So inamaanisha that is kuna ile cancellation ambayo that is iliweza kufanywa pale. So that is what I can also see in upande wa politics upande huu. Na pia naona pia upande mwingine naona kuna crisis in UDA in fighting power rift and defections shake the ruling party. Tumeona that is the Embu governor ambayo that is Cecily Mbarire. Tuliona kwa during now kwa ile akitoa speech yake kwa sababu ya the celebration ambazo zilikuwa pale, she came out clearly kusema that is kuna some of the interference from some of the people in that is in government.
Yes.
Na so hiyo pia ninaona pia ni outcry ambayo ninaona ako nayo pale. Na pia in other politics ninaona pia hapa kuna Ruto secret Somali meeting sparks storm over foreign policy. Na unajua hii mambo pia Somali imerudi tena. Kuna wakati walikuwa wamekuja wakatengeneza mkataba wao hapa na ika raise a lot of questions.
Yeah.
So kuna hii pia mkutano ambayo Iliweza kufanyika. So kuna wale wanadiplomasia ambao wanaangalia mambo ya foreign policy, wanajaribu sasa kuangalia ni yapi ambayo yalikuwa pale, na ukumbuke pia kuna ile foreign policy ambayo tunatumia wakati tulikuwa tumeona that is wenzetu ambao walikuwa wametembelea in our neighboring country na wakiwa deported. So those are some of the highlights ambazo ninaona zinahusiana na politics.
Yes.
Yes.
Wow, okay. Away from politics, kuna story hapa on my page one.
Yeah.
Inasema "Unmasked faces in home buying scams. Some investors paid 6 million shillings, but the houses are incomplete 6 years later." Hani watu wenye wako kwa diaspora wana invest huku Kenya wakifikiria ni nyumba wana invest, lakini wanakuja wanapata hakuna manyumba. The Kenyans in diaspora in particular are being lured into property investments back home only to later discover they sunk millions into bogus schemes. More depressing is the plight of retiring workers who believed they were investing in posh retirement homes only to find stalled structures in decades. Yeah, na kuna watu watatu hapa they have been highlighted, picha zao ziko hapa. Nitawasoma. Mmoja wao ni Mr. Patrick Mushoki. He's the managing director of Mahiga Homes Limited that is accused of taking millions from investors without delivering houses. Huyo mwingine ni Mr. Egidio Kinyanjui, the managing director of Wilstone Homes, was a sales manager of Banda Homes that left investors in tears. Huyo mwingine ni Mr. Peter Nyaga, the managing director of Certified Homes Limited, was the chief executive officer of Mahiga Homes Limited. Na hii story inasema the evolution of these real estate companies have an interesting connection. Officials of a company accused of taking millions from investors for no houses delivered moved to another firm that continues with the trade. Actually, hii story it is compared kulingana na venye imeandikwa hapa, it is compared with a story in the US by Gregor MacGregor case in the 1820s in the US. Thousands of Kenyans have lost millions of shillings to rogue land and real farms. Huyu Gregor MacGregor alikuwa Scottish soldier and he invented a fictionary country in Central America. So alikuwa pia yeye ni mambo na hiyo manyumba and all that, but venye alienda kuangalia, the land they thought they owned turned out to be a swamp infested coast of Central America, and they purchased documents were all forgeries. And so this story inasema in Kenya a similar con script is playing out. So they are comparing that story with what is happening in our country. Na wanasema ya kwamba there are thousands of Kenyans ambao they have invested back home, but wanapata ya kwamba nyumba haziko. Let me highlight one of them hapa. Only on July 18th, 2022, Mr. Julius Njeru, who resides in America, came across a marketing video on a YouTube channel named Kenya Diaspora Media. The channel is owned by Jeremy Damaris, who also resides in America but frequently travels to Kenya for marketing gigs, especially on land and property. Mr. Jeremy was marketing a housing project, Manor Residence, being developed by Wilstone Homes Limited. Mr. Njeru approached Wilstone Homes Limited to buy a 3-bedroom bungalow with a domestic servant's quarter for 8.95 million shillings. Where? Paid in installments. He would own unit number 13, built on a 50 by 100 plot. 2 months later, Mr. Njeru made a down payment of 2 million shillings to Wilson Homes bank account. The balance of 6.95 million shillings was to be paid in 15 monthly installments of 463 shillings, no, 463,333 shillings. However, by November 2022, Mr. Njeru noted that the Wilstone Homes had not started construction. When he sought information on the project, the developer shared inconsistent images. Mr. Njeru hired a private investigator and an advocate to carry out further due diligence. He was shocked to be informed that the property Wilson Homes was selling to him belonged to a third party, Magic Consultancy Limited.
It's very unfair.
Very unfair and very unfortunate because hizo pesa ni mingi sana, Mr.
Ni mingi sana.
Kimo.
And it really pains kwa sababu unajua watu wanafikiria watu ambao wako diaspora, they are living a life ambayo ni flourish, a life ambayo pia nao wako na so many taxes, kwa sababu okay, taxes ambazo ziko pale za housing, za nini na mambo yale mengine ambayo yako pale, and also they are also paying taxes now to our government hata wakiwa pale.
Yes. Yeah.
So wakati mtu amesave pesa yake and then ameweka, ameinvest kwa an agency ama kwa investor developers ambao umesoma pale, it feels a lot of pain kwa sababu yule mtu ni wewe amekuentrust.
Yes. Yeah.
So kitu ya kwanza, that is kuna ile trust ambayo imevunjika pale, pia kuna misuse of funds na pia kuna emotional, that is it challenge amefanyia hiyo mtu, sababu you can imagine wewe umekuwa ukituma pesa, ukituma pesa, then sasa umejipanga, sasa wacha niende nyumbani, niende nikaa pale, then unakuta kistructure vile ambavyo nimeona kwa gazeti yako imechora, that is unfinished building iko pale.
Yeah. Yes. I'm traumatized. Yeah. Unfinished structures, yes.
It really pains a lot. So na hiyo ni vizuri kuwa human kidogo, because kama hao developer, they could have imagined what could have happened kama wangemaliza hizi manyumba, wamalize sasa, hawa wangekuwa wanaongea sifa mzuri kuwahusu.
Yeah. It was them. Yeah.
So inamaanisha wangekuwa kuna ile market ya watu wengi ambao wako pale kule nje, because ukumbuke ni that is kulingana na kitambo vile kulikuwa watu walikuwa wanatumia some of the family members, na pia kukakuwa na hiyo misuse, unatumia either your brother, your auntie, your friend, yeye anakuambia, kumbe anakupigia picha za nyumba za mtu mwingine.
Imagine. Yeah. Anakula. Yeah.
So ukikuja, that is one, unaanza kupewa stories zingine funny funny. So watu wengi wanao wakaona wacha waende nao kwa hawa developers ama hizi agencies ambazo ziko pale. Pia na wao pia kuna zile agencies ambao wamekuwa wakifanya hiyo, na hiyo sio mzuri, and it is something that is very bad because mtu amejitolea, mtu amepanga wacha niende kule and then hizi pesa zangu nitakuja kufanya nini, that is kuja kuinvest huku nyumbani, nitaweza kuja kusettle.
Yeah, sana.
So it's something ambayo it's very bad, na pia nao pia wamejaribia market because wangefanya calculation waone ni watu wangapi wako kule diaspora.
Ni kabisa.
So ya kwamba kama nimepata watu 10, si nitengeneze hawa watu 10, nimalizie nyumba zao, ikuwe furnished, ikuwe mzuri, then wani market nipate watu wale wengine.
Yes.
Na so hizo pesa ambao sasa ujue huyu akirudi ataanza kuja kuclaim, sasa itaanza tena kuwa ni kesi ambayo iko pale.
Yeah. Hiyo sasa ni kesi tena and all that.
Yes. Yeah.
Honesty in the job, our dear viewers. Yeah. Tukimalizia, Mr. Kimotho, uko na nini?
So tukimalizia, naona hapa kuna IEBC nominees cleared, that is wale nominees walikuwa cleared now na the National Assembly. So tunangojea tusikie now the way forward kama that is wataweza, that is now kuapishwa ili waweze kuassume now their position. So that is the National Assembly Justice and Legal Affairs Committee waliweza kuwapitisha pale. Na pia tukikuja kwa masuala ya biashara, kuna risk if kuna ile the ban of mitumba. So kuna ile mswada ambao uliweza kupitishwa, that is in 2016, and hii ilipitishwa in the East African Community.
Yeah.
Head of states walipatana pale na wengi nao wakaenda kuimplement hiyo ban ya mitumba, na wali-implement na kuweka standard ya zile nguo zinafaa ziwe to that nation. So it means that automatically zile mitumba importation zikaweza, that is kukua at risk. So if this thing is going to be implemented, kutakuwa na 2 million livelihoods at risk if Kenya bans mitumba trade.
Yeah.
So the country that is a trade relation with the US will also be affected, sababu mitumba mingi zinatoka kule US.
Yes.
So hii ni kitu ambayo inafaa iangaliwe sana na ijadiliwe, because ukiangalia ni watu wengi sana wanatumia mitumba, na pia at the same time kuna watu wanabiashara wengi wameinvest pia kwa hiyo.
Sana. Tumia mitumba. Yeah.
So it's something ambayo inafaa iangaliwe, that is an our member of that is of parliament, na pia kwa sababu unajua pia ni itakuwa na msukosuko kwa upande wa kibiashara.
Yes, true.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Wow, that's amazing. Mitumba, watu wengi wanatumia mitumba na inakaa vizuri sana.
Yeah, mitumba unajua
Utapata mtu mwingine anakaa ako nayo.
pia kimfuko, especially kama saizi economy venye iko, kimfuko pia inasaidia because utaenda pale, uende pale upate shati yako mzuri, upate nini, jacket yako mzuri pale, na maisha tu yanaendelea.
Yes. Yeah.
Alafu pia unajua kuna ile ime create employment. Alafu unajua tumekuwa na textile industry zetu huku, so pia hawajazi empower, because kama zingekuwa ziko empowered pale hatukungekuwa na hiyo gap ambayo maybe inaweza kuwa raised wakiban hii.
Yeah. Yes.
Yeah, but it's something that is going to be discussed. So we are really hoping that our MPs wataweza kuiangalia.
Yes.
Yes.
Wow, and that is what we have for today. Tukimalizia, let's invite people for the Sonship Summit. It is this month. Iko karibu kufika.
So kwanza tu ni kuwashukuru watazamaji kwa vile wamekuwa pamoja na sisi.
Yeah.
They can always leave your comment pale and a suggestion, na pia kuweza kuambia always go and grab your copy, be informed, na pia kuwakaribisha kwenye that is a Sonship Summit ambayo tuko nayo mwezi huu.
Yeah. Sonship.
Karibuni sana.
It is free for the scholars na najua kuna other charges maybe ziko pale, but yeah, welcome so much to informed.
Yes. Wenye wanataka kulala accommodation. Yes. From 23rd to 27th. But for more information, contact 0727776653.
Yes.
Nimesema nini? 0727766553. Yeah, thank you so much, our viewers, for being part of Current Affairs segment. We treasure you being with us here. Thank you so much. This segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses they offer, we have cosmetology, ICT, hospitality courses, and driving school. They have some various branches in Nakuru County. Their main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. You can visit their website, that is www.starkinstitute.ac.ke, ama their email info@starkinstitute.ac.ke. Make sure you visit Stark Institute and Driving School. Have a nice day. Bye-bye.